Mawala. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna binuri alfahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Nitangulize shukrani za dhati kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ameniwezesha mimi pamoja na nyinyi kukutana katika wakati huu, wakati ambao yeye mwenyewe ndo aloupanga na sisi ni watekelezaji wa mipango aliyoipanga yeye na kuihukumu yeye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Uchache wa shukrani, walau tuseme alhamdulillah. Lakini pia nitoe shukrani za dhati kwa viongozi wetu wa Albayan kufikiria kwamba eti nami naweza kuwa ni sehemu ya kikazi cha kheri kama hiki, kikazi ambacho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba siku moja ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, idha marartum bi riyadhil janna farta'u. Aliwaambia masahaba, mkipita katika viwanja vya peponi msipite bila ya kupata faida ndani yake, vitumieni kupata faida. Masahaba wakastaajabu, duniani na viwanja vya peponi wapi na wapi? Tunavyojua pepo ili uipate lazima ufe. Sasa duniani tuna viwanja vya pepo ni vipi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, majalisu dhikri, kikazi chochote ambacho watu wakakusanyika wakaacha harakati zao za kimaisha, wakastopisha mipango yao ya kimaendeleo, wakajua kwamba sehemu ya wakati huu tuutumie kukaa chini kwa pamoja na tumtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumshtakia, kumlilia, kumshukuru kwa yale ambayo ametufanyia na kumwomba endelee kutufanyia mazuri. Kikazi kama hicho ni kikazi cha watu wa peponi. Kwa neno hili na kwa aina ya kikazi nilichokikuta, bila shaka nasi pia tupo katika kikazi cha watu wa peponi. Tumuombe Mwenyezi Mungu kama ambavyo ametukusanya hapa Albayan Center, basi atukusanye tena peponi nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusemeni inshallah. Kwa hiyo nishukuru sana uongozi pamoja nanyi kunijalia nami kuwepo katika kikazi hiki, na pasina kificho namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipeni kwa ukarimu wenu huu. Nikitazama saa yangu inaniambia ni saa 8 kasoro. Saa 8 kasoro, watu ambao wamekaa chini tokea asubuhi kwa kusimamisha harakati zao za kimaisha, ukizingatia leo ni Jumapili, ni siku ya watu kukaa na familia zao, lakini wakakubali kuutenga muda huu kwa ajili ya neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wakaendelea kustahamili kana kwamba vile wapo katika mwezi wa Ramadhani wamefunga, lakini wakaona hata chakula cha kuujenga mwili na chakula cha kuyajenga matendo ya mwili, bora kwanza tujenge matendo ya mwili, kisha mwili tutaujenga baadaye. Hii ni fahari kubwa. Lazima niwashukuru kwa shukrani za dhati na niwaombee Mungu aendelee kuwapa mioyo ya ukarimu, awafungulieni katika mambo yenu, matatizo mliokuwa nayo, shida mlizokuwa nazo, vikwazo yote Mwenyezi Mungu awaondolee, lakini pia wafanye ni katika wale ambao baada ya kutoka hapa wayakute mambo yao yakiwa yamenyoka na yamekuwa yenye kupendeza zaidi. Kwa muda mchache nimepewa jukumu na viongozi wetu hapa la kusema chochote kuhusiana na maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa namna muda ulivyokwenda na kuzingatia majukumu na ratiba mbalimbali tulizokuwa nazo, niombe nichukue walau dakika 10 15 kumuelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kipande kidogo sana, iwe tumepata baraka kwa kumtaja kipenzi chetu. Nikisema hivyo kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka aliyoishi ulimwenguni tokea kuzaliwa kwake Mpaka kufa kwake ni miaka 63, lakini miaka ambayo alipewa jukumu la kufundisha ulimwengu neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni miaka 23 peke yake. Lakini hii miaka 23 aliyoishi ndiyo miaka ambayo Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inamueleza mtume katika lugha tofauti tofauti na inamchambua katika nafasi tofauti tofauti ndani ya maisha yetu. Kikubwa ni pale aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwamba Mtume Muhammad ndio kiigizo sahihi cha kila tabia ambayo mwanadamu anataka ajipambe nayo itakayoonyesha kwamba yeye ni mwanadamu aliyeheshimu utukufu aliopewa na Mola wake na anayetambua nafasi aliyopewa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Manake hii miaka 23 aliyoishi ilitosha kuzungumzia na kuonesha uhalisia wa maisha ya mwanadamu tokea pale atakapozaliwa mpaka pale atakaporejea kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, mpaka atakapofikia hatua za kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, watu wote katika umma wangu wataingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala illa man aba, isipokuwa yule ambaye amekataa mwenyewe kuingia peponi. Masahaba kama ilivyo ada yao na kama ulivyo ubinadamu, pale unapoambiwa jambo zuri hufurahia na linapokuja jambo baya hustaajabu ama huchukia ama hununa. Masahaba wakastaajabu tena kwamba iweje mtu ambaye ameelezwa pepo sifa zake, fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at, kwamba ndani ya pepo kuna mambo ambayo jicho halijapata kuona pamoja na uzuri wote wa duniani. Ndani ya pepo kuna mambo ambayo sikio halijapata kusikia pamoja na vizuri vyote vya duniani. Hapa tumekaa, kila mmoja ana kitu ambacho jicho lake limekiona hiko na hajui wala hafikiri kama kuna kitu kizuri kuliko kitu hiko. Ndio tabia ya mwanadamu. Lakini pia kila mmoja katika sisi ana kitu ambacho aliwahi kusikia, kama ni kutoka kwa mumewe, kama ni kutoka kwa baba yake, kwa rafiki yake, kwa yoyote yule. Kila akikaa, na wakati mwingine hata ukaa peke yake ukamkuta ghafla tu anachekacheka na furahi. Nini kinachomfurahisha? Amekumbuka neno ambalo hajapata kulisikia kwa yoyote zaidi ya huyo ampendaye, na alichomwambia hatarajii kama atakisikia kwa mtu yoyote. Sasa masahaba wanaambiwa kwamba eti kuna watu watakataa kuingia katika pepo ya Allah, pepo ambayo ina sura ama ina namna katika namna zake, hivyo alivyoelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakamuuliza, waman yaba ya Rasulullah, hivi ni nani anayeweza kuthubutu kukataa kuingia katika pepo ya Allah? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, man ata'ani dakhala aljanna, yoyote atakayekubali kunitii na kunifuata katika yote yale ambayo nimewaelekeza utaratibu wake wa kimaisha kwa mujibu wa ridhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyo atakuwa ameingia peponi pasina shaka yoyote. Lakini na yule ambaye hakufuata hayo, kwa maana waman asani faqad aba, yule ambaye ameamua kunikinza, kunipinga, kwenda kinyume na vile ambavyo nimewaletea mafunzo sahihi kimalezi, kimaneno na utaratibu wote, huyo atakuwa amekataa mwenyewe kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na nyinyi ni katika wale ambao tunataraji kuingia katika pepo ya Allah na tunatumaini tutaingia kwa sababu ni wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia tunaishi kwa kufuata miongozo na maisha aliyotuachia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neno langu la kuambieni kupitia historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo suluhisho la kila changamoto unayoipitia. Ndio neno langu niwaambie leo kwa dakika chache hizi. Wewe mwanadamu, wewe mwanamama, wewe bibi yangu, wewe shangazi yangu, wewe mdogo wangu, wewe dada yangu, wewe shemeji yangu, vyovyote utakavyokuwa, Lakini kama unatafuta suluhisho la kutatua matatizo na changamoto unazozipitia katika maisha yako, hakuna mwingine isipokuwa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini tunasema haya? Ukisoma katika Qur'ani katika Sura At-Tauba 128, Mwenyezi Mungu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Anaelezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kututhibitishia kwamba mtume ndiyo suluhisho la changamoto zetu, kwamba kwa hakika tena anaapa yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu kuonesha thamani ya maneno yanayokuja baada ya kiapo, kuonesha uzito wa kile kinachokuja baada ya hiko kiapo, kuonesha namna gani unatakiwa utulizane vyema na uyatendee haki na uyatumie vile ipasavyo maneno yanayokuja baada ya kiapo hiko. Laqad jaakum rasulun, kwa hakika wallahi amekujieni nyinyi mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, azizun alayhi ma anittum. Mtume huyu kwanza anatokana nyinyi wenyewe, sio malaika wala sio mtu aliyekuwa wa namna yake peke yake, bali ni mtu ambaye yupo ndani ya familia zenu, mnamjua ukoo wake na kila kitu chake. Lakini tabia ya huyu, tabia zake kubwa ni mbili: azizun alayhi ma anittum, yanampa tabu sana mambo ambayo kwenu nyinyi ni shida na changamoto zinazowasumbua ndani ya maisha yenu. Lakini la pili, harisun alaikum, pia anakupa kubwa mfanikiwe katika mambo mnayoyatafuta ndani ya maisha yenu. Bilmu'minina raufur rahim, kwa waumini mapenzi yake ni makubwa na huruma yake ni kubwa na upole wake ni mkubwa sana, ambao ni mimi na wewe ndio waumini na ndio wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini mtume awe ndio suluhisho la changamoto zetu katika maisha ya kawaida? Kama ambavyo mtume tunamuona katika historia yake, umri wake wa miaka 23 ya dawa aliyoishi uligawanyika vipande viwili. Aliishi katika mji wa Maka kwa miaka 10 ama 11, lakini pia aliishi katika mji wa Madinatul Munawwara kwa miaka isiyopungua 10 vile vile na kidogo. Lakini huu umri alioishi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alipoishi Maka aliishi kwa tabu sana katika kueneza dini ya Allah. Alipata tabu mno, kwa sababu watu wa Maka walikuwa hawakubaliani na ile silsila ama ule uhalisia aliyokuja kuuelezea mtume unaopingana na asili yao katika kuielekea miungu waliokuwa wakiabudu wao. Watu wa Maka katika ile Alkaaba ambayo leo watu wanakwenda kufanya hija, enzi zao wao walipokuwa wakiabudia masanamu, mle ndani palijazwa masanamu tupu, na kulikuwa na sanamu la kila aina, kama vile unavyotoka hapa ukaenda stendi ukakuta basi la kila sehemu. Pia kulikuwa na masanamu hivyo hivyo. Ilikuwa mtu mfano akitoka asubuhi, kama anataka kwenda kuuza miogo, anakwenda kwenye Alkaaba, anakwenda kudili na Mungu anayehusiana na mihogo. Yaani waliwafanya wale miungu kama mawaziri vile. Anataka kwenda shamba, mtu anakwenda kwenye Alkaaba, anafungua, anaingia ndani, anamtafuta Mungu wa shamba ndio yuko wapi? Anamwambia Mungu, nimekuja kwako na kwenda shamba 1 2 3. Anataka kwenda kutembea matembezi ya kawaida, anakwenda kwenye Alkaaba, anamtafuta Mungu wa matembezi yuko wapi? Anataka kwenda kuomba fedha, anamtafuta Mungu wa kuombaomba yuko wapi? Walijalia miungu zaidi ya 360 na kadhaa miungu walikuwa nayo. Ilifikia hatua wengine mpaka walikuwa na miungu midogo midogo wanaitia mfukoni. Yaani mtu anakwenda kwenye jambo lake huko, ana kimungu pia amekiweka mfukoni. Akifika huko mambo yakiwa magumu, anakichukua anakiweka mbele, anakiambia Bwana Mungu, nimekubeba kutoka huko mpaka hapa. Ina maana wewe unashindwa kunihurumia mambo yangu pia yaweze kwenda basi. Akili zao zilikuwa na kiza kiasi hicho. Lakini alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaelekeza na kuwaambia kwamba vyote mnavyovifanya pamoja na kuwa ndiyo asili za wazee wenu, sio katika radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akawa akitangaza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akisimama katika majukwaa akiwaambia, lakini mara nyingi nabii hakubaliki kwao. Walikuwa wakimpinga Ni watu wake wa karibu. Kwa hiyo maisha yalikuwa magumu katika mji wa Maka mpaka ikafika wakati akiwaambia baadhi ya masahaba wake wahame. Walikwenda Ethiopia mara kwanza, wakarudi wakaenda mara pili. Katika moja ya kutafuta wapi waende wakakaa ili wapate salama, moja ya mara walitoka Maka wakaenda katika mji wa Taif, ama tunasema mji wa Iraki siku hizi. Wamekwenda kule, Mtume anachotarajia kwamba akifika kule atapata salama, watampokea wale, watampenda na watamlinda na shari ya watu wa Maka ambako wamepata tabu kutangaza dini ya Allah. Lakini walipofika kule, wale watu wa Taif hakuna walichokifanya kwa Mtume zaidi, waliwaita watoto wadogo wadogo, wakawaita wale tunasema wenda wazimu, wenye akili pungufu, wakawaambia hakikisheni huu msafara unageuza unarudi unapotoka. Mwenda wazimu ukimwambia nirudishie huyu mtu, atafanyaje? Chochote alichokuwa nacho atakitumia kuhakikisha na muadhibu yule mtu mpaka arudi alipotoka. Kwa hiyo watu wa Taif nao wenda wazimu wale walipoambia maneno hayo na watoto wadogo, wakachukua mawe, mwenye jiwe, mwenye tofali, mwenye chochote, walihakikisha wanaupiga msafara wa Mtume mpaka urudi huko ulikotoka, kwa sababu tayari wameamriwa na wale mabosi zao wawafukuze watu wale. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akageuza na msafara wake, akaenda mpaka akafika mahala akapata mti, akawa amekaa kwenye ule mti anatafakari kwamba mimi ninafanya kazi ya Mungu, aliyenituma nije kuifanya kazi ni yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mbona ninakutana na masaibu haya? Huyu Mungu mwenyewe yuko wapi? Ubinadamu ukampata Mtume, akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ewe Bwana mkubwa, ndio umenipa kazi ya kuwalingania watu wako hapa, mbona kama umenisaliti tena? Mbona ninahangaika napata tabu, wewe mwenyewe sikuoni? Yaani iko wapi nafasi yako kwangu katika hii kazi ninayoifanya ambayo wewe ndio umenituma nije kuifanya? Pale pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma mmoja katika malaika wake wakubwa kabisa, akaja kwa Mtume Muhammad akamuuliza, ya Muhammad, ewe Muhammad, Mwenyezi Mungu amenituma nije kwako nikuulize chochote unachokitaka wafanyiwe wale watu waliokuadhibu wewe na msafara wako, Mwenyezi Mungu yupo tayari kukifanya ili akufariji wewe mtume wake kwa hii adhabu na adha uliyokutana nayo. Kibinadamu tu ligeuze swali hili, ndio unaulizwa wewe kwamba hapo unapokaa nyumbani kwako ama unapofanya biashara, kuna watu we kila ukija kufanya biashara wale uzishirikishi wanakuja wanakuchukulia vitu vyako, wanaondoka navyo, wanakupiga piga mateke, wanamwaga masufuria ya vyakula. Siku nyingine wamechukua mabakuli wameondoka nayo, siku nyingine wamefanya hivi. Lakini inatokea moja ya siku anakuja waziri mkuu ama rais wa nchi anakwambia, mama fulani, hebu sema leo wale watu tuwafanye nini ili uwe na wewe umepata faraja katika moyo wako. Kama ndio wewe unasemaje? Kila mmoja atatoa adhabu yake hapo. Lakini mwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa swali hili, kipi alikisema? Alimwambia yule malaika kwamba wale sio kwamba wanahitaji kuadhibiwa, bali mimi na wewe tushirikiane kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awageuze nyoyo zao wale, ili warudi katika kufanya na kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu naamini mpaka wanayafanya yale hawajajua mimi ni nani katika maisha yao, ndio maana wanapata tabu zile, na ndio maana wakanifanyia matatizo yale na adhabu zile. Huyu ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Na ukisoma katika historia, huu mji wa Taif ambao ndio mji wa Iraki ndio mji ambao ulikuja ukatoa wanawachuoni wengi sana baadaye katika Uislamu, wengi mno. Lakini walitoka kwa sababu gani? Kwa sababu ya dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio pale niliposema kwamba Mtume Muhammad ndiyo suluhisho la kila changamoto unaoipitia, kwa sababu moja katika sifa zake ni kuwapenda watu wake na kuwafanyia kila kile ambacho kitawasaidia ndani ya maisha yao. Lakini leo sisi tunapata tabu ya kuweza kutengenezea mambo yetu na huyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani? Tunahudhuria dua sana, tunaenda katika viwanja vya Mtume Muhammad sana, na wakati mwingine umekuwa ni mwepesi, kila ukiingia Unakaa mbele, unatia nia zako, unamuomba Mungu, lakini kila ukirudi mambo ndio yanazidi kupinda, kila ukirudi mambo ndio yanazidi kuharibika, kila ukirudi mambo ndio yanazidi kwenda jongo, kiasi mpaka unakuwa na mashaka. Kuna watu wamekuwa maarufu leo kwa kubadilisha vikazi vya dua. Yaani kuna mtu mundani leo hichi kikazi chake cha dua labda cha 11 toka aanze kwenda kwenye vikazi vya dua, kwamba juzi alikuwa kwa shehe fulani, Jumamosi alikuwa kwa shehe fulani, au mwezi uliopita alikuwa anaenda kwa shehe fulani. Na bahati mbaya tuliokuwa nayo ya kibinadamu, mwanadamu akija kwako akwambia mniombee Mungu, anachotaka yeye kwamba vile akikuwa wewe ukimuombea basi akitoka pale akute mambo yamekwenda. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo hayako hivyo. Kivipi? Kwa sababu huyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye yeye amejitoa kwa ajili ya maisha yetu, amekubali kwamba kila chetu sisi ambacho ni tabu katika mioyo yetu na maisha yetu, naye kwake pia kiwe ni tabu vile vile, ili aweze kumuomba Mwenyezi Mungu akitatue. Je, sisi wenyewe na mtume maisha yetu yapoje? Hicho ndio kikwazo kikubwa ambacho kinatufelisha, kwamba tunaishi na Mtume Muhammad katika dua, lakini hatuishi naye katika maisha ya kila siku. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alipokuwa akielezea masala ya mapenzi, aliwaambia hivyo kwa maswahaba wake, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahaba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in, hawezi kuwa muumini wa kweli mmoja wenu mpaka niwe mimi ndo mwenye kupendeza zaidi katika moyo wake kuliko watoto wake, kuliko wazee wake, kuliko watu wote. Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu, kama ilivyo kawaida yake, huwa haogopi kuuliza. Akamwambia, ni kweli Mtume ulivyosema, lakini mimi nakupenda sana, lakini nafsi yangu naipenda kwanza, najipenda mwenyewe, alafu ndo nakupenda wewe. Na hilo ndio ingekuwa jawabu la kila mmoja, na wengine wangeongeza kwamba Mtume kweli tunakupenda, lakini kuna bebi wangu nyumbani naye yule ndio kila kitu kwangu. Mtume kweli nakupenda, lakini kuna mwanangu nyumbani pia. Mtume kweli nakupenda, lakini kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi. Mwangalia Umar alipomwambia Mtume sallallahu kwamba nakupenda kweli, lakini nafsi kwanza ni nafsi yangu ndio ninayoipenda zaidi. Jawabu la Mtume akamwambia, bado imani yako haijathibitika. Mpaka pale Umar alipomwambia nakupenda kuliko chochote katika maisha yangu, kuliko hata hiyo nafsi yangu. Ndio Mtume Muhammad sallallahu akamwambia, alana ya Umar, hivi sasa ndio imani yako imekamilika. Kwa nini Mtume aliwaambia kwamba msipende chochote zaidi kuliko kunipenda mimi, mja wa Allah? Kwa sababu alijua nafasi yake katika maisha yenu au maisha yetu. Hata uvumilia tabu yako ibaki kuwa ni tabu yako peke yako. Tabu yako itakuwa pia ndiyo tabu yake, na atahakikisha aifanyie mpango mpaka aitatue changamoto yako. Ndiyo mapenzi aliyokuwa na wewe kwetu. Lakini sisi leo tumejivua katika kumpenda Mtume Muhammad na tumemwacha Mtume Muhammad, tukikutana naye kama vile tumekutana bahati mbaya na hatuishi naye katika maisha yetu. Moja ya faida ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakufundisha kuna kitu kinaitwa qadar katika maisha yako. Mwenyezi Mungu amepanga mipango yake katika kila kitu ndani ya maisha yako. Mwanadamu alipoumbwa, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, vile mwanadamu hatua zake za mwanzo anakuwa katika tumbo la mama yake hali ya kuwa ni maji ya uzazi kwa siku 40. Kisha baada ya hapo linakuja kuwa ni pande la damu siku 40 ya pili. Kisha linakuja kuwa ni pande la nyama siku 40 ya tatu, maanake jumla siku 120. 120 ukigawanya kwa 30 30 ndio sawa sawa na miezi mingapi? Miezi 4. Ninyi ni wazazi na naamini wengi wenu mmepitia katika hatua hiyo. Hivi mzazi akishakuona kiumbe ambacho kimefikia miezi 4 tumboni na kuendelea, ana uwezo wa kwenda kukitoa ovyo ovyo? Hawezi, kwa sababu tayari yule amekwenda katika hatua za kukamilika ubinadamu wake. Akifikia miezi 4, Mwenyezi Mungu anamtuma malaika aje kuingia mkataba. Mkataba huu kila mmoja hapa amesaini. Yule malaika akija, thumma yunfakhu fihi ruhu wa yu'maru bi arba'i kalimatin Bikatbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyun am sa'idun. Anaambia hebu kamuulize yule riziki yake anataka iweje. Unakuja unaandika, mimi riziki yangu nataka niwe nauza miogo tu mtaani. Anakuja unaandika, mimi riziki yangu nataka niwe nafagia barabara. Mimi riziki yangu nataka niwe bosi. Mimi riziki yangu nataka niwe ni mkopeshaji tu mitaani, nitakopesha mpaka miguu itaota supu. Mimi riziki yangu nataka niwe hivi. Kila mmoja aliandika. Lakini kwa bahati mbaya ulipokuja huku duniani hakuna mmoja anayejua nini alichokiandika. Kwa hiyo haya maisha kwa mujibu wa maelezo ya Mtume Muhammad ndivyo ambavyo tuliyatengeneza huko tulikotoka katika matumbo ya mama zetu. Lakini tulipokuja duniani kwa ile tabia ya kibinadamu tu, na kitu ambacho kama huna katika maisha yako muombe Mungu akupe. Mmoja katika wanachuoni anasema, ikiwa katika maisha yako hakuna mtu anayeyahusudu maisha yako, fa'lam annaka insanun fashil, jijue wewe ni mwanadamu aliyofeli. Yaani inatakiwa ifike katika maisha yako wewe, mtu akikuona na hii chupa ya dawa unarudi nayo nyumbani, akiona hii pia anakuonea wivu, kama vile unarudi na juisi unaenda kwa supermarket. Unarudi na daftari la shilingi 200, yeye anakuonea husda, wivu, kanunua daftari la 200. Unarudi na sabuni yako ya 1500, anakuonea wivu kwa sababu yeye anaongea sabuni ya jamaa au anaongea sabuni ya magari. Unarudi na hiki, lazima katika maisha yako watu hawa wawepo. Sasa hawa wakiwepo hawa ndio wanaokusaidia wewe kukumbusha kwamba katika maisha ya mwanadamu kuna kadari, kuna mipango Mungu aliyokupangia, lakini namna gani utacheza na hizi kadari? La yaruddu alqadaru illa dua. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikapindisha kadari au kikaibadilisha ile kadari aliyoiweka mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa ni vikazi vya dua kama hivi katika kumwomba Mola. Ukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama kule uliandika kwamba mimi nikija duniani kazi yangu iwe ni kula vumbi tu ya barabara, kwa hizi dua Mwenyezi Mungu atakuja atabadilisha matokeo yako. Sasa namna gani utadumu katika dua kama hizi? Namna gani utamshika Mtume katika vikazi kama hivi? Mapenzi yetu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo yatakayotubeba mpaka yeye Mtume atufanye kwamba sisi ni sehemu yake na changamoto zetu aweze kuzitatua pasina tabu yoyote. Kwa hiyo pale niliposema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo suluhisho la kila changamoto unayoipitia, maana yangu ni kwamba hakikisha katika maisha yako haukosi kupita katika vijiwe hivi vya kumtaja Mungu, kwa sababu mwenyewe amesema vijiwe hivi ni vijiwe vya watu wa peponi. Lakini hata kama mambo yako hayaendi kila ukija, usiache kuja, kwa sababu katika kule kuja kwako Mwenyezi Mungu iko siku atakufungulia. Lakini pia usiache kujikagua wewe mwenyewe.
Kama alivyoelekeza Mtume, hivi ninatembea kama alivyoelekeza Mtume, hivi ninafanya kama anavyofanya Mtume.
Hivi
Sio unakuja kwenye dua, ukishatoka kwenye dua ukirudi nyumbani kwako, yale yote hapo umewachia wenyewe mashehe huku, watabaki naye wenyewe. Wewe unakwenda nyumbani unafanya unavyotaka wewe, unaishi unavyotaka wewe. Mtaani watu hawapati amani kwa sababu wewe upo mtaani pale unachonga wewe, una mdomo wa kuongea na watu pale, watu wote wanasubiri. Ukiingia wewe tu wanasema mwenye mtaa kashaingia, na wewe unaona ndio fahari. Watu usiku hawalali, wanatafuta nini kinachowasumbua, kumbe wewe ndio unawasababisha katika mtaa wao hawalali, na wewe unasema mimi ndio gwiji wa mtaa huu, tuone kama atatoboa. Watu wanatafuta vyao watengeneze maisha yao, wewe unawaharibia. Asubuhi tuko wote kwenye dua, lakini ukirudi nyumbani kwako una mambo ambayo unayoyafanya, Mwenyezi Mungu mwenyewe akikutazama naona huyu kweli ni mja wangu. Nitakupeni mkasa mdogo tu tumalize mada yetu. Tunamjua Firauni. Firauni tunamjua kwa kumsikia. Firauni ni katika watu washenzi sana waliopata kuishi katika ulimwengu. Ibilisi ambaye ndiyo mpotezaji watu
na mpotezaji viumbe wa Mwenyezi Mungu, ambaye aliomba hiyo amri, aliomba hiyo dhamana na kibali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndo aliyempoteza Firauni akaacha kumfuata Mungu, bali akapotea yeye mwenyewe na kuwapoteza watu waliokuwa nao. Firauni katika moja ya sifa zake alijifanya yeye kuwa ni Mungu. Mungu yupi Mungu? Baba mimi ni Mungu. Wale kule walikuwa wakiabudu vijisanamu, yeye mwenyewe alikuwa ndio akiabudiwa. Firauni
Ukiambiwa Mama Asia ni katika wanawake wema ambao wametajwa wanne watukufu, lakini huyu Mama Asia alikuwa ni mke wake Firauni, inaweza kukupa tabu hiyo kwamba Firauni mwenyewe alikuwa anadai uungu, maana yake anamkadhibisha Mungu na anamfanya yale Mungu asiyoyataka. Inakuwaje awe na mke ambaye alikuwa ni bora? Na Mama Asia mwenyewe miaka yote aliyoishi na Firauni hajapata kukutana kimwili na mumewe, aliwezaje? Walifanikiwaje? Ilikuwa jambo dogo tu. Ilikuwa kila Firauni ukimjia ubinadamu ukutaka kumgusa mkewe, mkewe anamwambia wewe si Mungu wewe. Sasa Mungu gani anayekutana kimapenzi na viumbe wake? Firauni anasema kweli bwana, mimi Mungu siwezi kuonana na wewe bwana. Anatulia. Kila akitaka kufanya jambo la kibinadamu anamwambia wewe si umesema Mungu wewe, Mungu gani anakuwa hivyo? Anarudi nyuma kweli, kweli basi bwana, basi bwana, basi bwana, mke wangu mimi kweli Mungu. Anambia mimi sio mkeo, usiniite mkeo kwa sababu wewe Mungu, Mungu anaoa. Anarudi nyuma na kaa kimya. Ikaenda za mwisho wa siku ikawa Firauni maisha yake ni ya tabu, kwa sababu hafanyi au hatakiwi kufanya mambo anayofanya binadamu, na miongoni mwa mambo ambayo yanampa uhai binadamu ni chakula. Hivi kuna mtu anaweza kaa bila kula siku tatu siku nne na afya yake ikawa nzuri? Haiwezekani, lazima ale. Kwa hiyo maisha ya Firauni ikawa ni tabu ulaji wake, ili yale lazima apate tabu namna ya kula ili asionekane, maanake akionekana itakuwa zahma kubwa. Sehemu yake kubwa ambayo ilikuwa yeye akitumia kwa ajili ya chakula kilikuwa ni chooni, na chakula chake kikubwa kilikuwa ni tende. Alikuwa anachukua beseni lake anaingia tende na tende chooni, anakula zile tende zake, anachungulia nje, hakuna mtu, anatoa beseni lake, habari zimekwisha. Moja katika masiku ameingia chooni na beseni lake anakula tende, alisahau kufunga mlango. Mkewe ametoka huko alikotoka, aliporudi naye anakwenda wapi? Msalani. Kufika anafungua mlango, anaingia, anamkuta Bwana Mungu anakula tende. Akamwambia, wewe si Mungu wewe? Mungu gani anakula? Akamwambia, kweli mimi Mungu mimi sili hapa. Unakula na kuona unasema hauli? Akamwambia mimi sili. Bali unafanya nini? Akamwambia mimi naumba mende. Kazi yangu ni kuumba mende huko chooni. Basi angalia uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu alifanyaje? Lile beseni lote la tende ligeuka kuwa mende. Tumswalie Mtume Muhammad. Unamwona Mungu alivyokuwa fundi? Si ndio Mungu alikuwa hapa aziache tende zibaki kuwa tende ili aadhirike Firauni. Lakini Mungu mwenyewe akazigeuza zile tende kuwa mende. Ukiangalia tende na mende kuna tofauti? Vinafanana fanana. Kwa hiyo Mungu hapa anamuonesha Firauni kwamba niko na wewe, lakini kule kumuonesha kwenyewe niko na wewe maana ndio mtihani wenyewe. Na wewe yawezekana dua unazozifanya na yale mambo yako pengine ambao wanaoyafanya huko mtaani, kama kuwafitinisha watu, kuwagombezania watu, kuwafanyia ubaya watu, kuwafanyia ushenzi watu, ukadhani kwamba yale yanaendelea kufanikiwa na huku unafanya haya umefanikiwa, lakini kumbe pengine Mungu anakupitishia yale ili aendelee kukupa mtihani tu. Unachotakiwa ni kuishi maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume ndio suluhisho la kila changamoto unayoipitia. Mmoja katika mabwana wakubwa Muhammad Sha'rawi kama sikosei, anamuelezea kijana mmoja ambaye alikwenda maporini, ghafla akakutana na simba akitaka kumvamia. Simba kwa maana ya simba ametokea mbele yake anataka amvamie. Huyu si simba huyu, anajiteteaje? Akakumbuka kwamba katika kitabu cha Burda Imamu Busiri rahmatullahi alayhi kuna ubeti kule, yule bwana anasema man takum bi rasulillahi nusratuhu intalqahu al-usdu fi ajamiha tajimi. Imam Busiri ameandika maneno yake haya. Imam Busiri anasema kwamba man takum bi rasulillahi nusratuhu, na yule ambaye nusra yake ameifanya kuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam, intalqahu al-usdu fi ajamiha tajid, hata akikutana na simba katika mawindo yake ana njaa kali, pia hatomvamia, atamwacha kama vile hamjui. Kwa hiyo yule bwana alipomuona simba, kwa kuwa ana mapenzi ya dhati kwa Mtume na akayakumbuka maneno ya Imam Busiri, akamwambia yule simba, ya Asad, ewe simba ewe, hivi huyajui maneno ya Imamu Busiri aliposema waman takum bi rasulillahi nusratuhu intalqahu al-usdu fi ajamiha tajimi? Maneno haya yalimtosha yule simba kugeuka kutokuwa ni madhara kwa huyu kijana, na badala yake alimsindikiza mpaka akamtoa katika eneo ambalo lilikuwa na mashaka na tabu katika kichaka kile.
Stori kama hizi ukizipata unaweza kuona kama vile stori za pauka pakao za kwenye vitabu vya shule, lakini kama una mapenzi ya dhati kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kama unafungamana kweli na vikazi kama hivi ambavyo Mtume amesema ni vikazi vya watu wa peponi, na kama kweli unajitolea katika kila Mungu alichokupa ndani ya mikono yako, ndani ya mali yako, ndani ya kile Mungu alichokufungulia katika maisha yako, hauwezi ukaona ni stori za hapa na pale, kwa sababu ndiyo maisha ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituelekeza tuishi nayo, na walioishi na maisha haya walifanikiwa kwa sababu waliyashika kweli na wayakafuata kweli na walimshika kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimalize maneno yangu kwa kuwakumbusha na kuwaambia tena kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo suluhisho la kila changamoto unayoipitia. Mshike kweli, ishi naye kikweli, na ishi na watu wa Mtume kikweli, utafaulu na kila changamoto yako itatatuliwa basi na shaka yoyote. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.